بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
Karibuni watazamaji wetu popote mlipo duniani ndani ya Ar-Risala International, karibuni sana. Nikusalimieni, amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu wote. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuneemesha neema nyingi sana, na miongoni mwa neema hizo ni mimi na wewe mtazamaji wangu kukutana tena ndani ya Ar-Risala. Tumshukuru Mwenyezi Mungu sana na tumuombe ziada. Mada yetu kwa leo insha Allah ni talaka ya kujivua. Talaka ya kujivua, Kiarabu khulai, khulai. Kwa hiyo mada ya msingi kwa leo ni talaka ya kujivua, au kwa lugha ya darasani tunataka kuzungumzia mada ya khulai. Ni ada ya Ar-Risala, kabla ya kuingia kwenye mada ambayo kwa leo ni talaka ya kujivua, kuwa na ufunguo. Ufunguo wetu tukumbushane juu ya mambo matatu. Kwanza tukumbushane juu ya umuhimu wa kupeana amani. Tukumbushane juu ya umuhimu wa kupeana amani. Yaani vizuri mtu vile ukitembea huo unakusudia kumpa mwenzako amani. Ukikusudia sana kumpa mwenzako amani na yeye anakusudia kukupa wewe amani, basi jamii itaishi kwa amani. Kila mmoja ajiandae au akusudie kumpa mwenzake amani. Amani ni kujiepusha na madhara kwa mwenzako, na tumefundishwa kwamba amani yetu ilenge zaidi vitu vitano. Kwanza ilenge roho ya mwanadamu. Mtu umpe amani mwanadamu mwenzako, ukikutana naye ajenge kujiamini kwamba wewe huna nia mbaya ya kumtoa roho yake. Ajenge imani kwamba huyu niliyekutana naye atanipa amani ya roho yangu. Tukusudie mtu kumpa amani mwenzake, amani ya roho yake. Usikusudie hata siku moja kwamba unaweza ukamuua mwanadamu mwenzako. Usikusudie hivyo. Tupeane pia amani za viungo. Amani za viungo. Ifikie pahala mtu akikutana na mwenzake ajenge amani kwamba huyu hana nia ya kunikata mkono, hana nia ya kunikata kidole, hata kama kaambiwa na watu wasiojua kitu kwamba kiungo hiki ukikipata kina maslahi fulani, yeye atauangalia zaidi ubinadamu, atauangalia zaidi utu kuliko maslahi ya mali za kidunia hizi ambazo ni za kupita tu. Pia tukusudie katika amani hiyo kuhakikisha mtu unampa amani mwenzako ya viungo vyake. Kwanza umpe amani ya roho yake, awe na anajiamini kwamba hukusudii kumtoa roho yake. Lakini pia umpe amani ya viungo vyake, ahakikishe kwamba huyu ninayekuwa naye hapa hana nia ya kuniondoa kiungo changu chochote kile. Tupeane amani pia ya familia. Tupeane pia amani ya familia. Mwanadamu kaumbwa, hata kama anakwenda kazini, hata kama anakwenda kufanya kazi zake nyingine, kama familia yake nyumbani, watoto wake nyumbani, mke wake nyumbani, mume wake nyumbani, jamaa zake nyumbani hawana amani, hawezi yeye kwenda kufanya kazi vizuri. Kwa basi tupeane amani ya familia. Umpe amani ndugu yako, familia yake uipe amani. Kama ambavyo unampa amani huyu huku humkati mkono, humtoi roho, basi mke wake, wanawe, jamaa zake pia wape amani. Tupeane pia amani ya mali. Mali, mtu asikusudie kuiba mali ya mwenzake, asikusudie kuharibu mali ya mwenzake, kwa sababu hiyo mali ni sehemu katika mapenzi ya mwanadamu. Mwanadamu kaumbwa anapenda sana mali. Kwa unapoharibu mali yake, mnaweza mkaharibu uhusiano mkubwa katika ubinadamu wenu. Tupeane pia amani, amani ya kitu ambacho roho, kiwiliwili kwa maana ya viungo, alafu familia, alafu mali. Tupeane pia na amani ya heshima. Heshima ni kitu kikubwa sana kwa mwanadamu.
Mwanadamu unaweza kukuta watu wawili wanapigana na wanaumizana, lakini asili yake ni mmoja kamvunjia mwenzake heshima, pengine kamdharau, kamfananisha na kitu kibaya. Hii ni kuonyesha kwamba vitu vitano hivi ndio msingi wa amani. Tupeane amani. Na unapoamua kuvunja amani, ukaamua kumdhuru mwenzako, kumpiga mwenzako, kuiba mali yake, kuvunja heshima yake, ligeuze tukio hilo kama lau ungelifanyiwa wewe. Ukigeuza hivyo utaona basi kuna umuhimu mkubwa sana wa kumpa ndugu yako amani. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tukumbushane Waislamu. Tukumbushane Waislamu kwamba hivi sasa huu ndio wakati wa ibada. Hivi sasa huu ndio wakati wa ibada. Haya ndio masiku ya ibada. Huu ndio mwezi wa ibada. Huu ndio mwaka wa ibada. Yaani ibada isipangiwe wakati. Ibada isipangiwe masiku. Ibada isipangiwe nyakati. Kwa sababu wako Waislamu, yeye ni Muislamu, lakini amesema mimi bwana kuswali kwangu mpaka nikistaafu kazini. Mwingine kuswali kwangu mimi mpaka nitakapokuwa mzee. Ibada usiipangie wakati. Kwa Muislamu, kama umebahatika kuwa polisi, una cheo cha polisi kikubwa sana, ile ibada ya swala haikutii kasoro. Yani haiwezi kuwa mtu kwamba upolisi wake wote umepungua kasi, hauna thamani kwa sababu eti anaswali swala tano. Hapana, bali ile swala tano itakuboresha kwenye upolisi, kwa sababu utakuwa mwadilifu. Huwezi kumfanyia mtu ubaya kwa sababu unajua Mungu uliyemwabudu mchana ndiye Mungu aliyesema usimfanyie huyu ubaya, usimbambikie kesi, usimsingizie uongo ambao hakuutenda. Kwa hiyo ule upolisi ukusaidie kufanya ibada. Muislamu ni mkuu wa wilaya, Muislamu ni waziri, Muislamu ni katibu mkuu, Muislamu ni tajiri, Muislamu ni mtu maarufu. Kiswahili cha leo kuna Waislamu ambao ni wasanii. Tusiwatambue hawa wasanii kwamba ni Waislamu kupitia kigezo cha kujaa kwenye mazishi yao na ule umaarufu walionao. Hapana, tuwaambie mapema kwamba nyinyi ni Waislamu, mwatakiwa kuswali, mwatakiwa kuacha zinaa, mwatakiwa kuacha haramu ambazo Mwenyezi Mungu ameziharamisha. Ule wakati wa kufanya ibada ni huu. Kwa Muislamu ambaye ni tajiri, Muislamu ambaye ni mwanasiasa, akiamini kwamba kwa utajiri wake, kwa siasa zake, kwa cheo chake serikalini, kwa umaarufu wake hawezi kuabudu, shetani anamchezea huyo. Ni vizuri kila saa aseme a'udhu billahi minash shaitani rajim, nataka hifadha kwa Mwenyezi Mungu na shetani mwenye kuwekwa mbali na rehma. Kwa sababu kila cheo ulicho nacho, kuna siku hao ambao wanakuambia wewe ni mtukufu, kuna siku watapanga mazishi yako, kwa sababu ukichelewa utanuka. Hao wanaokudanganya mpaka hutaki kumwabudu Allah, hutaki kufanya ibada, hutaki kwenda msikitini kuswali kwa sababu una cheo kikubwa sana. Hicho cheo hicho, kuna siku wewe utakufa, alafu hao wanaokupenda sana ndio watakaoharakisha mazishi yako, kwa sababu ukichelewa utanuka. Kwa hiyo yabidi wakufanyie mpango wa kufukia haraka haraka, na hicho cheo chako kitampata mtu mwingine na atakifanya kuliko wewe. Kwa acha kujidanganya. Muislamu akiwa na kajicheo kadogo tu kuswali hataki. Muislamu anakwenda kuswali msikitini akiwa na kajicheo kwa sababu ya shughuli, pengine kuna mkutano fulani, waheshimiwa watakuwa pale na yeye anaswali pale, au kumefiwa au kuna harusi. Hiyo ni aibu. Natakiwa mtu akiingia msikitini useme muangalie waziri fulani anaswali yule pale, muangalie mkuu wa wilaya fulani anaswali yule pale, muangalie mkuu wa polisi fulani anaswali yule pale. Huo ndio Uislamu. Binti wa Kiislamu akiwa yuko serikalini, yuko wapi, avae vizuri, ajistiri, kwa sababu kufinika kichwa na kuvaa mtandio na kuvaa hijabu hakuizuii ile kazi. Mtu kama ni katibu, kama ni waziri, kama ni mweka hazina, akifinika kichwa chake, akafinika shingo yake, haimaanishi kwamba ule uwaziri utaporomoka, haimaanishi kwamba ule ukatibu utapasuka. Hapana. Kwa huu ni wakati wa kufanya ibada na kutubia juu ya yale madhambi yaliyopita nyuma, na Mwenyezi Mungu anawapokea waja wake kwa yale ambayo wameteleza kule nyuma. Jambo la mwisho, tukumbushane juu ya kuwa wakarimu katika mambo ya kheri. Tukumbushane juu ya kuwa wakarimu katika mambo ya kheri. Watu wajikusanye katika vikundi, watu 10, 15, 20, waseme sisi tutamweka mwalimu wa madrasa hapa mtaani na tutachanga sisi watu 10 kiasi ambacho kitamwezesha huyu kuweza kuishi kwa mwezi.
Wako Waislamu wakijikusanya Waislamu 10 wana uwezo wa kumleta mwalimu wa madrasa mtaani, vijana wa Kiislamu wakapata kusoma dini yao. Kwa hiyo si vyema kuwa na ubakhili huu ambao sasa upo, tuuondoe huo ubakhili, tuwe na kawaida ya kuwa wakarimu. Ifikie pahala mtu amejiwekea utaratibu wa kuchangachanga pesa zake kwa ajili ya mambo ya kheri, alafu aulize kuna kheri gani ili aifanye. Wako Waislamu, wako jamii ya kawaida, wako wanadamu wenzetu. Mtu ni mgonjwa, hana pesa hospitali. Mtu mwanawe ana akili, hana pesa hata nauli ya kuendea shuleni, hana. Mtu anafikia pahala anahitaji pengine mtaji wa shilingi hata 300,000 tu ili apate kigenge alee watoto. Muislamu hela hanazo, lakini hafungui mikono yake kumpa mwenzake. Ukarimu ndivyo ulivyojengwa Uislamu, na ubakhili haukubaliani na Uislamu. Mada yetu tumesema ni talaka ya kujivua. Talaka ya kujivua ndio mada ambayo tunatuizungumze leo, alafu baadaye we mtazamaji nawe upate fursa ya kuweza kuchangia. Talaka ya kujivua, ili uifahamu, kwanza yabidi ufahamu talaka ya kawaida, talaqul adi. Ile talaka ya kawaida ni ipi? Lakini pia tuifahamu hiyo talaka yenyewe baada ya kwamba ni hii. Je, talaka inakuja kuvunja nini baada ya kuwepo? Talaka inakuja kuondoa nini baada ya kuwepo? Talaka inakuja kuivunja ndoa. At-talaqu shar'an hallu qaidi nikahi. At-talaqu shar'an hallu qaidi nikahi. Talaka katika sheria ni kukifungua kifungo cha ndoa. Ndoa katika sheria ni mkataba unaohalalisha au unaoleta mambo matatu: uhalali wa mke na mume, kuthibiti nasabu ya mtoto kwa baba, kurithiana baina ya mke na mume mmoja akitangulia. Kwa kuwa ndoa imeleta mambo matatu, talaka ikija inakuja kuyasimamisha haya. Mwanamke aliyepewa talaka na mumewe, kuna muda huo ukiisha, ikiwa huyu mwanamke atapata mtoto, nasabu ya mtoto huyo haiwezi kuhusishwa na huyu mume, kwa sababu tayari ule uhusiano wa mwanzo umeshakatika. Bahati mbaya mke huyo akifa, mwanamume huyu hawezi kumrithi huyu, sababu tayari kile kifungo kilichokuwepo mwanzo cha ndoa kwa sasa kimekatwa. Lakini pia mwanamume huyu na mwanamke huyu, kuna muda wakishaachana, ukipita muda huo ni haramu hawa kama alivyo haramu mwanamke wa kawaida. Wala sheria haisemi kwamba madhali huyu na huyu walikuwa wanandoa zamani wana kama unafuu fulani. Hapana, hawana unafuu kabisa. Ni kama vile mwanamke wa kawaida anapita barabarani, ni haramu kwa mwanamume huyu, na mwanamume huyu naye ni haramu kwa mwanamke huyu, kwa sababu kile kifungo cha ndoa kimefunguliwa. Sasa ndoa kama imeyaleta mambo matatu, talaka imekuja kuyavunja haya mambo matatu. Sasa talaka kwa mujibu wa sheria ni halu qaidi nikahi, ni kukifungua kifungo cha ndoa. Talaka ziko aina kwa aina kwa aina kwa aina. Kuna talaka ya kufumbia ambayo mtu ili kujua kama huyu mke kaachika hajaachika, yabidi aulizwe mwenyewe aliyetoa ilo fumbo. Kuna talaka iliyotungikwa kwamba likitokea jambo fulani, ukifanya kitu fulani umeachika, hiyo ni talaka imetungikwa. Kuna talaka inayoruhusu mume kurejea, ambayo anaweza akamrejea ndani ya muda wa eda. Kuna talaka ambayo hairuhusu mume kurejea, hiyo ni talaka ambayo inaitwa talaka bain au talaka ya kukata. Kwa talaka zenyewe pia nazo ziko aina kwa aina. Sasa hii khulai, talaka ya kujivua, talaka ya kujivua hii nayo ni aina Katika aina za talaka. Talaka hii ya kujivua ni muhimu sana sana ijulikane. Ni muhimu sana ijulikane kwa sababu talaka ya kujivua ina tofauti kubwa sana na ile talaka ambayo sio ya kujivua. Talaka ya kujivua kwanza haitoi nafasi mume kumrejea mkewe. Talaka ya kujivua haitoi nafasi mume kumrejea mkewe. Kwa mfano, mume amemwambia mke wake, ukinipa milioni 1 umeachika. Yule mwanamke akiileta milioni 1 tayari huyu mwanamke ameachika. Yaani amejivua mwenyewe. Lile tukio la kuleta ndio amejivua. Ukinisamehe mahari yako umeachika. Ukinipa 20,000 umeachika. Ukinipa nyumba umeachika. Ukinipa shamba umeachika. Yaani talaka ya kujivua ni kile kitu ambacho mwanamke anamilikishwa kwamba akitafute hicho na akikileta inakuwa yeye ndio kajivua kwenye ile ndoa. Sasa akifanya hicho kitu mwanamke akawa tayari ameshajivua, sheria inamzuia mwanamume kuweza kumrejea huyu mkewe. Hawezi kusema hivi, wewe binti fulani nimekurejea. Ni kweli uliachika kwa sababu nilikwambia kalete kitu fulani ukaleta na ukaachika. Sasa nimekurejea. Talaka ya kujivua inafunga mlango, hakuna kurejea. Isipokuwa talaka ya kujivua inatoa mwanya wa mtu kumrejea mke wake kwa kumuoa upya. Inatoa mwanya wa mtu kumrejea mke wake kwa kumuoa upya. Kwa hiyo posa mpya, makubaliano mapya, mahari mpya, ndoa mpya, sheria inaruhusu mume kumrejea mkewe kwa kumuoa katika talaka ya kujivua. Kwa talaka ya kujivua haina rejea, isipokuwa talaka ya kujivua inaruhusu mume kuweza kumuoa tena yule mke, na sheria inamruhusu kumuoa huyu mwanamke hata akiwa bado yumo ndani ya eda. Kwa anaweza mwanamke kujivua wiki hii, kisha wiki ijayo mume akaamua kumuoa tena yule mumewe. Anaweza kumuoa tena yule mumewe. Tufute uelewa ambao sio sahihi. Wako wanaodhani kwamba talaka ya kujivua mwanamke hakai eda. Wako wanaodhani talaka ya kujivua mwanamke hakai eda. Hiyo sio sahihi. Mwanamke asiyekaa eda katika sheria ni yule tu aliyeachwa, ambaye ndani ya ndoa yake kati yake na mumewe hawakukutana kimwili, ni huyo peke yake. Mwanamke ambaye hakai eda ni yule tu ambaye ameolewa kisha kati yake na mume wake hawakukutana kimwili. Basi hata kama amekaa miaka 20, miaka 10, miaka 5, siku akimwacha hana eda. Wanawake wengine wote kapigwa, katukanwa, kajivua, kafanyaje, kapoa talaka tatu, kapoa talaka moja, kafukuzwa, wote hao wanakaa eda. Sasa talaka ya kujivua tofauti yake na talaka ya kawaida, kwanza mwanamume anazuiwa, hawezi kumrejea yule mke wake, hiyo ieleweke. Pili, talaka ya kawaida sheria inamruhusu mwanamume kuongeza talaka ndani ya talaka. Sheria inamruhusu mwanamume kuongeza talaka ndani ya talaka. Kwa mfano, mwanamume amefanyiwa kosa na mke wake ambalo mwenyewe kaliona ni kubwa au ni kubwa kisheria, akamwambia binti fulani, nimekuacha talaka moja. Yule mwanamke pale pale kishaanza eda, amekaa eda pengine siku 20, pengine mwezi. Mume akaona hizi talaka mbili ambazo nimebakisha zinaweza kunitiatia tamaa ya kurudi kule, na mimi sitaki kuendelea tena na ndoa ya mke yule. Ana uwezo huyu mwanamume kusema, binti fulani, nimekuacha tena talaka mbili.
Kwa hiyo jumlisha na ile ya kwanza zitakuwa ni talaka tatu. Au binti fulani nimekuacha talaka moja, jumlisha na ile ya kwanza zitakuwa talaka mbili. Kwa hiyo talaka ya kujivua haimruhusu mwanamume kuongeza idadi ya talaka. Yaani mwanamume akimwacha mke wake talaka ya kawaida moja, anaweza ndani ya eda ya yule mwanamke kumuongezea talaka nyingine. Lakini kama kamuacha mwanamke kwa talaka ya kujivua, binti fulani ukinipa milioni 1 umeachika talaka moja, mwanamke akaleta milioni 1, kisha anza eda tayari. Huyu mwanamume hawezi kukaa kesho akamwambia nakupa taarifa kwamba nimekuacha talaka ya pili. Hawezi, sababu talaka ya kujivua inamnyima huyu mwanamume nguvu ya kuongeza idadi ya talaka baadaye, lakini talaka ya kawaida imempa nafasi mwanamume kuweza kuongeza idadi ya talaka tena baada ya talaka ile ya awali. Talaka ya kawaida inamhamisha mwanamke kuacha eda ya kawaida kwenda kwenye eda ya kufiwa iwapo mume atakufa na huyu mwanamke yupo ndani ya eda. Talaka ya kawaida inamfanya mke aache eda ya kuachwa aanze eda ya kufiwa iwapo huyu mtalaka wake atakufa ndani ya muda wa eda. Yaani mtu kamwacha mkewe talaka moja, alafu mwezi mmoja yule mke yuko ndani ya eda, bahati mbaya huyu aliyeacha akafariki. Sheria itamwambia yule mke, acha hiyo eda ya kuachwa, sasa anza eda ya kufiwa na utamrithi huyu, kwa sababu talaka moja na talaka mbili bado hazijaukata ule uhusiano. Lakini talaka ya khulai, talaka ya kujivua, haimpi nafasi huyu mwanamke kuhama tena, yeye anaendelea tu na eda yake ile ya kawaida. Talaka ya kawaida, mwanamume ni mmiliki moja kwa moja wa ile talaka. Talaka ya kawaida, mwanamume ni mmiliki moja kwa moja wa ile talaka. Katika sheria ya Kiislamu mwanamke hamiliki talaka, kwa sababu mwanamke si aliyeoa. Anayemiliki talaka ni yule aliyeoa. Yule aliyeolewa hamiliki talaka. Lakini talaka ya khulai, talaka ya kujivua, ni kwamba mwanamume amekasimu madaraka yake ya kuacha, amemkasimia mkewe. Kile kitendo cha kumwambia ukiniletea milioni 1 umeachika, amemgaia yule mwanamke nguvu ya kuacha. Kwa hiyo mwanamke wakati akihangaika akitafuta ile milioni akiileta, kipindi kile yule mwanamke ndiye mmiliki wa ile talaka, sababu ndiye aliyeitungua. Yule mwanamke angeamua halete milioni 1, ndoa ingeendelea. Yule mwanamke kuleta milioni 1, manake ile ndoa imekufa. Kwa tayari huyu mwanamke sasa amepata fursa ya kumiliki talaka. Mwanzo mmiliki wa talaka ni mwanamume. Talaka ya kujivua, mwanamume amemmilikisha mke wake ile talaka, inakuwa mmiliki wa talaka sasa ni mwanamke. Katika hapa kisheria mwanamke amemilikishwa tu talaka. Kiasili yeye hamiliki talaka, amemilikishwa. Kama hakuna mgogoro wowote wa kujivua, mwanamke hamiliki talaka kabisa. Kwanza mwanamke kimaumbile hawezi kuishi nayo ile talaka, ataiharibu. Kwa sababu kwanza anapupa, anaweza kuacha bila kutafakari sana. Lakini pia mwanamke hana roho mbaya kama ile ya mwanamume. Mwanamume anaweza akampa talaka mwanamke hata kama watoto ni wadogo, lakini mwanamke anakuwa na huruma, mwanamke anafikiria zaidi, anakuwa na huruma zaidi. Kuna vitu vingi ambavyo kisheria mwanamke amenyimwa talaka na talaka ile amepewa mwanamume. Mpaka hapo tunaona kwamba kuna tofauti fulani hivi kati ya talaka ya kawaida na ile talaka ya kujivua. Kwa ajili hiyo basi ni vizuri tukaelewa talaka ya kujivua, yule mwanamke ile mamlaka ya kumiliki talaka amepewa na mumewe. Talaka ya kujivua, yule mwanamke ile mamlaka ya kumiliki talaka amepewa na mumewe. Katika mazingira ambayo yule mwanamume hajatoa ile mamlaka ya talaka kumpa mkewe, Na nikisema mamlaka hapa ni kile anachomtuma kuleta, kwamba ukileta 100,000 umeachika, ukinisamehe gari yako unayodai umeachika, ukinipa nyumba umeachika. Ni kwamba kipindi kile mwanamke ndiye anayemiliki ile talaka, akileta tayari imevunjika. Kama huyu mwanamume hakutoa zile nguvu zake kumpa yule mwanamke nguvu ya kuleta kitu, yule mwanamke hana uwezo wa kumpa kitu mwanamume na akaachika. Kama huyu mwanamume hakutoa zile nguvu zake kumpa mke, ili akishampa hizo nguvu aweze yule mwanamke kuzitumia kutungulia talaka. Kama hakutoa, yule mwanamke hana uwezo wa kutungua talaka. Kwa mfano, mwanamume na mwanamke pengine wametofautiana, na tayari mwanamke pengine kwa vigezo vyake hampendi huyu mwanamume na amekusha kata tamaa, hawezi kuendelea naye katika ndoa. Sheria haimwambii huyu mwanamke akatafute kitu alafu pengine amwambie mume, kitu chako hiki mimi tayari nishakuwa huru. Au kwa mfano achukue mahari alafu amwambie mume, ile mahari ulioniolea mwaka ule shilingi milioni zako 2, hizi hapa mmekuwekea mezani, mwenzako mimi kuanzia sasa hivi nishajivua, niko huru. Kujivua kwa aina hiyo hakukubaliki, kwa sababu mume siye aliyekasimu nguvu zake, siye aliyegawa nguvu zake kumgaia huyu mwanamke ili mwanamke sasa awe anamiliki talaka. Hapa ndio mahala muhimu pa kuwazindua wenzetu wanaoshiriki mabaraza ya talaka. Mabaraza ya talaka hayana mamlaka kisheria yenyewe ya kumiliki talaka. Mabaraza ya talaka, yale mabaraza ya usuluhishi yenyewe hayana mamlaka kisheria ya kumiliki talaka. Maana wataalamu wanasema faqidu shay'i la yutihi, mtu ambaye kitu hana hawezi kutoa. Sasa mabaraza ya usuluhishi hayamiliki talaka. Kwa kuwa hayamiliki talaka, hayana uwezo wa kumwambia mwanamke kamletee mahari yake huyu, ukimletea mahari yake hapa sisi tutakuandikia talaka, sisi tutakuandikia talaka. Ili baraza liandike talaka lazima limiliki talaka. Sasa kwa mujibu wa sheria, baraza la usuluhishi halimiliki talaka. Anayemiliki talaka ni mume. Sasa utaratibu mbovu ambao baadhi ya wanawake wanadhani kwamba wanauweza, huo hauko kisheria, umekosewa, si sahihi kwamba mtu akigombana na mume wake au katelekezwa na mume wake, basi anakaa miezi yake 6, 7, mwaka, basi anaenda katika baraza la usuluhishi, na mwisho wale wa baraza la usuluhishi wanamwandikia barua yule mume, pengine barua 2, barua 3, kama hawamuoni wanamwambia yule mwanamke, kalete mahari yake ili uje ujivue hapa, kalete mahari yake ili uje ujivue hapa. Yule mwanamke akileta yale mahari anajivua, anajipa talaka, anachukua talaka kwa watu ambao hawamiliki talaka. Maana mgogoro hapo ni kumiliki talaka. Mmiliki ni mume. Anapomwambia mke wake ukinipa kitu fulani umeachika, huyu mwanamume anatoa kitu chake anachokimiliki. Sasa baraza la usuluhishi halimiliki talaka. Kwa litakapoandika kumwandikia mke kwamba we fulani binti fulani, kwa kuwa mume wako tulimuita hapa kwa barua 3 na hakuja, na we unataabika, huna mtu wa kukulisha, na tarehe ya leo tumepokea mahari yake, na ndoa ni hisani, kama watu wanaishi vibaya ndoa haina maana. Kwa ajili hiyo tunakutambulisha rasmi kwamba wewe umejivua na sasa hivi uko huru. Kasoro ya tangazo hilo, kasoro yake ni kwamba hawa wanaotoa talaka wenyewe hawamiliki ile talaka. Kwa hicho ni kitu muhimu sana kukizingatia. Na tutahadharishe kwamba mwanamke akiachwa katika utaratibu usio sahihi, mwanamke ndoa yake ikivunjwa katika utaratibu usio sahihi, ile ndoa haikuvunjika. Kwa kuwa haikuvunjika, akiolewa anakwenda kuzinishwa, anakwenda kuzini, kwa sababu ile ndoa haisihi kama mwanamke ni mke wa mtu. Ndoa haisihi kama mwanamke upo ndani ya eda. Ndoa haisihi kama mwanamke na mwanamume dini zao tofauti. Kwa hiyo hapo kuna tatizo la kwamba Asifurahie yule mwanamke ile barua anayopewa kwamba yuko huru, kwa sababu itamnyima nafasi kuolewa, na kama akiolewa ataolewa, lakini ile ndoa yake haisihi. Kwa wale wafungishaji wa ndoa nao wawe makini. Mwanamke anapokuwa anataka kuolewa na ni mtu mzima au ni mke mkubwa, ni vizuri kumuuliza au ni vizuri kuuliza familia kwamba huyu anaolewa kaachika, kafiwa, akaachika, kaachika sawa sawa, isije pengine kamkimbia tu mume, isije pengine huyu kajivua katika utaratibu ambao usio sahihi. Tukumbushe kwamba katika Uislamu kuna tofauti kubwa sana kati ya khul'i na faskhi. Khul'i, faskhi. Makadhi hawawezi kufanya khul'i. Makadhi wanaweza kufanya faskhi. Sasa hilo ni somo jingine ambalo sio maudhui. Napenda sana kwenye somo letu, na mimi mtazamaji wangu wewe, tusimame katika eneo moja ili tujadili kwenye eneo moja. Eneo la leo, mwanamke anaweza kupewa talaka ya kujivua. Utaratibu wa talaka hiyo ni mume kumwambia mke wake, madhali we mie hunitaki na mie nakutaka, basi kanipe kitu kadhaa, ukinipa umeachika. Kaniletee kitu kadhaa, ukiniletea umeachika. Nisamehe kitu kadhaa, akisamehe ameachika. Talaka hii inaitwa na talaka ya kujivua. Mwanamke asithubutu kuchukua mahari akayapelea katika baraza la usuluhishi, kisha wale wazee wa baraza la usuluhishi wao wakatoa talaka, kwa sababu wao wenyewe hawamiliki talaka. Na ingekuwa katika hizi ndoa kuna urahisi wa aina hiyo kwamba mwanamke akiudhiwa na mume atafuta mahari yake anapeleka kwenye baraza achukua talaka, ndoa zingekufa sana. Na huo sio utaratibu wa dini yetu. Dini yetu imejipanga vizuri kisheria. Kwa ajili hiyo sasa tuendelee kukumbusha kwamba akijivua mwanamke katika utaratibu usiokubalika kisheria, bado hajajivua, bado ni mke wa mtu, na akiolewa anaolewa akiwa bado ni mke wa mtu, na hilo ni jambo la hatari sana, ima kwenda kuzini yeye mwenyewe au kwenda kuzinishwa, ni jambo la hatari na ni jambo la kujiepusha sana. Kwa ajili hiyo, kabla sijatoa fursa sasa ili wewe mtazamaji wangu tukubaliane juu ya kuanza kuingia kwenye mjadala. Tukubaliane juu ya kuanza kuingia katika mjadala. Tukubaliane kwamba talaka ni kitu kibaya, talaka ni kitu kizuri, inategemea mazingira. Mke na mume wakinyimwa fursa ya kuachana ni hatari, kwa sababu huwezi kuwachukulia dhamana wake wote kwamba ni wazuri wala waume wote kwamba ni wazuri, haiwezekani. Hutokezea baadhi ya wanaume ni wazuri, wanawake wakawa wabaya, na hutokezea baadhi ya wanawake wakawa wazuri, wanaume ni wabaya, na hutokezea baadhi ya ndoa ikawa mwanamke na mwanamume wote ni wazuri wakaishi pamoja. Kwa hiyo ni mazingira ambayo hayapo katika sura moja. Sasa kama ingelikuwa talaka haipo, ingebidi mwanamke ambaye kwa bahati mbaya ametokea kwa mwanamume mbaya, ingebidi aendelee na maisha hayo, angoje kifo, na hiyo sio sawa. Huyu madhali hafanani naye, waachane ili ende akaolewe na mwingine. Hapo utauona umuhimu wa talaka. Tukumbushe tu juu ya wale wanaume ambao wao wakati wa kuoa huwa wanakubali masharti ya mkataba. Mkataba unamwambia uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin biihsanin, nitakuoza wewe katika vile ambavyo Mwenyezi Mungu ameamrisha, ambavyo ni kuishi na mwanamke kwa wema, na ikitokezea kuachana, basi ni kuachana kwa wema. Huyu anakubali, anasema naam. Akamusha kubali, sawa. Zawajtuka fulana binta fulani ala mahriha kadha. Kwa bahati mbaya huyu akishamuoa yule mwanamke, akimuadhibu, akimtesa, mke asema basi niache kama unaniadhibu. Sema sisi kwetu tunajua kuoa, hatujui kuacha kwetu. Hata marehemu babu yangu alikuwa anajua kuoa, hajui kuacha. Sasa unashangaa huyu siku alipofunga ndoa hakufunga ndoa kwa mila za babu yake, Amefunga ndoa kwa taratibu za Kiislamu. Leo mbona anaambiwa kuachana kwa wema ipo, yeye asema kwao hawajui kuacha. Tuwakumbushe basi waozeshaji, ni bora ile hotuba nzima tukaisema Kiswahili, kwa sababu tunaongea na watu ambao pengine hawatuelewi tuliwaambia nini. Wanataka waendeshe ndoa kwa mila za babu zao, wanaacha taratibu za kisheria. Nirudie kusema, kina mama, utaratibu wa kuchukua mahari na kwenda kujivua kwenye ndoa, hilo jambo halipo kisheria. Ila kama wataka kujivua ni kumwambia mume akuache kwa khiari, na kama hataki kuacha kwa khiari basi aseme kitu, alafu we ukileta kile kitu inakuwa yeye mume ndiye aliyekitamka. Hapo sasa khulu inapatikana. Tuwakumbushe wanaume, mwanamke wakati unamuoa ulikubali wewe utaishi naye kwa wema, utaachana naye kwa wema. Mwanamke ambaye uko ubinadamu wa kimaumbile baina yenu umepita, hivi inakuingia akilini kumdai pesa? Yani yale matumizi ambayo mmetumiana baina yenu, alafu roho mbaya inakuja mpaka inakumbuka hata mahari, kwamba mwanamke atoe mahari, arudishe mahari. Hivi leo ukisomewa ile hotuba ulioikubali siku ya ndoa kwamba imsakum bima'rufin au tasrihum biihsan, ni kukaa naye kwa wema au kuachana kwa wema. Hivi kweli wema ndio hiyo kumdai pesa? Kwamba kama wataka nikuache, mimi nataka nikutese tu wewe, lakini kama hivi ninavyokutesa ukakaniletee pesa. Hivi kweli mtu ulioishi naye kwa wema na ulikubali mkataba, hivi kweli ndio wema kumdai pesa ili umwache? Ni kweli ndio wema huo? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alitutahadharisha na tuyashike maneno haya. Mtume asema, muogopeni Mwenyezi Mungu nyie, muogopeni Mwenyezi Mungu nyie, muogopeni Mwenyezi Mungu kwa hawa wanawake hawa. Hawa wanawake hawa mmezihalalisha nyie, mmeihalalisha miili yao kwa kuwa Mungu ametajwa. Yaani Mungu ndiye dhamana katikati. Alipotajwa Mungu tayari mwanamke huyu akawa halali yako, mwanamke huyu alikuwa haramu kwako. Hawa wanawake hawa ni kama mateka, ni kama mateka. Mateka kwenye jeshi, yule ambaye katekwa kishahamia huku ni mtu au kila kitu. Mwanamke aliyeishi kwao, kwa baba yake, kwa mama yake, kwa familia yake, unapomuoa umemteka, umekata uhusiano kule kwao, tena hakai na ndugu zake tena, anaanza maisha mapya, anapata watoto, anaishi huku. Ni ubinadamu kweli kumdai pesa ili umwache? Ni utu? Haya, tuingie kwenye mjadala kwenye kinachoitwa talaka ya kujivua. Tuingie kwenye mjadala kwenye kinachoitwa talaka ya kujivua, na nimeshatahadharisha upande wa wanaume juu ya kutakataka pesa ili mtu mwanamke amwache, na nimeshatahadharisha juu ya wanawake pia kupenda penda kuvunja ndoa hasa baada ya kupata pesa za kujivua. Lakini hata ukipata hizo pesa kujivua pale hakuwezekani, kwa sababu tayari wewe umejivua mwenyewe bila ule mtego ambao atakiwa mume autege. Tuwatahadharishe pia wenzetu ambao wanaingia katika suluhu za ndoa na mabaraza ya ndoa wasijipe mamlaka ya kumiliki talaka, sababu kisheria wao hawamiliki talaka. Lakini pia wafungue vitabu watofautishe baina ya khula na faskhi, baina ya khula na faskhi, kwamba je, kweli nguvu za faskhi mnazo? Kama nguvu za faskhi mnazo, ondoeni khulu, itumieni faskhi. Lakini khul'i lazima hii ni iwadh ambayo ni rajii lijihati zawji. Hiyo ndio asili ya khul'i, ni badali inayotolewa ambayo inarejea upande wa mume. Sasa utamkabidhi mume apokee mahari ya khul'i wala hakuyaridhia. Sasa hapo inakuwa sheria imekhalifiwa. Tuingie kwenye mjadala juu ya maudhui yetu ya khul'i, na ukitupigia basi muda wetu wenyewe ni mdogo, jitahidi basi ukitupigia sauti ya television uipunguze, ili ukichangia unachangia kitu ambacho wenzetu nao pia waweze kufaidika. Tumezungumzia juu ya talaka ya kujivua na tumeelezea juu ya tofauti kati ya talaka ya kujivua na talaka ya kawaida, na tumeelezea juu ya ubaya wa talaka, lakini pia tumeelezea juu ya uzuri wa talaka, kwa sababu inaweza ikatokezea pengine mwanamume ana tabia mbaya au mwanamke ana tabia mbaya, Kumlazimisha kuendelea kuishi na mwanamume wa tabia mbaya ni kama kumkirihisha na ni kuifanya dunia iwe finyu kwake, wakati ardhullahi wasia. Lakini tukakumbushana pia kwamba mabaraza ya usuluhishi yasimiliki talaka, sababu talaka anayemiliki ni mume. Kwa talaka ya khul'i mmiliki wake ni mume. Mume ndiye anayetoa zile nguvu na kumgaia mwanamke. Tukawakumbusha mabaraza pia juu ya tofauti kubwa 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 sana kati ya khul'i na kati ya fasikhi. Halo, asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Sauti yako iko chini sana, uweze kupandisha juu.
Waalaikum salam warahmatullahi.
Jitambulishe, uulize.
Nilikuwa nauliza hivi, je, kama mtu amekuandikia talaka alafu akaweka na shahidi kabisa, akatia na saini kwenye karatasi, alafu baadaye tena akaja akaleta wazee, saa umeshaondoka, alafu akakwambia kwamba ile talaka ni batili, kwa hiyo anakurudisha tena nyumbani, je, hukumu yake itakuwaje?
Kwanza mwanzo, mwanamume akishatoa talaka, hata baadaye akisema ni batili, sheria inasema sio batili, ila sheria inamwambia kama ni talaka moja au ni talaka mbili unaweza kumrejea mke wako. Kama ni talaka moja au ni talaka mbili unaweza kumrejea mke wako. Kama ni talaka tatu hawezi kurejea. Yaani talaka haiwi batili kwa mume kusema baadaye kwamba ni batili, wala talaka haiwi ni batili kwa kikao kusema ni batili. Talaka mwanamume akiitamka tu basi tayari imeshapita talaka hiyo. Cha kufanya hapo ni kufanya suluhu tu ili mume amrejee mke wake, waendelee kwenye ndoa, na ile talaka kama namba bado ipo ile, hata kama imechanwa, imetupwa, ameikataa huyu, madhali imethibiti, hiyo itabakia kuwa ni talaka, ibakie kwenye namba. Kama ni tatu kurejea hawezi, kama ni moja au mbili kurejea anaweza, na kule kukataa hakuiharibu talaka. Halo, salamu alaykum.
Waalaikum salam warahmatullahi. Nimerudi tena, nilikuwa nauliza hii katika hiyo talaka alivyoandika, kuandika kama ni moja au mbili au tatu.
Karibu.
Aliandika tu kwamba nimekuacha wewe sio mke wangu kuanzia tarehe hii leo na shahidi wangu ni fulani, hivyo.
Ichukuliwe kwamba ni talaka moja.
Ndio.
Ichukuliwe kuwa ni moja, na ile kwamba kusema ni batili, ichukuliwe kwamba kamrejea mke wake na waendelee kuishi. Lakini namba kama namba imeshatoka moja, kwa hiyo bado mbili. Namba kama namba imeshatoka moja, kwa hiyo bado mbili. Talaka huwa haibomoki kwa yule mume kusema mimi sasa hivi ile ilikuwa batili. Hapana. Inaendelea kuwa ni sahihi tu, ndio taratibu ya talaka. Na Mwenyezi Mungu ana hikma, ndio maana talaka hii ikammilikisha mwanamume ili mwanamume awe madhubuti, asiichomoe ovyo ovyo. Akiichomoa ovyo ovyo ajue kwamba hairudi tena talaka hiyo. Atakachoweza ni kuweza kurejea kama ni chache na kushukuru Mungu kama ni nyingi, hawezi kurejea tena mpaka wenzake wamuoe huyo mke na wakamilishe masharti yote ambayo ni magumu sana utekelezwaji wake. Na muda wetu ni mdogo sana, kwa hiyo ukitupigia basi upunguze sauti ya television yako ili tukupate katika hii mada ya talaka ya kujivua. Katika mabaraza ya usuluhishi tukumbushe, mwanamume anapokuwa mkorofi kisha akaandikiwa barua mara ya kwanza haji, mara ya pili haji, mara ya tatu haji, ni vizuri mabaraza yakapanua wigo wa kuita hata wanafamilia wa yule mume. Ni vizuri mabaraza yakatumia wigo hata wa kumuita familia yule mume ili kutafuta suluhu ya ndoa. Halo, asalamu alaykum. Namba yake imekatika, lakini bado tunapiga simu 345 hivi kwa sababu dakika zinaisha, lakini nataka nyepe mpate kuchangia kidogo. Katika yale mabaraza ya usuluhishi, baada ya mtu kumuita mume, pengine ikawa hapatikani au anakaidi, wigo upanuliwe kuita familia. Halo, asalamu alaykum. Halo, asalamu alaykum. Punguza.
Waalaikum salam. Nilikuwa nahitaji kipindi hiki ambacho Abu Idi namsikia huko.
Ndio hiki, punguza sauti ya television tukupate. Ndio hiki, punguza sauti ya television tukupate.
Television yako ukiweka sauti ya juu sana, sauti inajirudia mara mbili mbili. Kwa hiyo inakuwa hata wewe pia nawe huwezi kusikia vizuri. Kwa sauti ya television ukishakupokea, weka sauti ya chini ili ukizungumza wenzako wafaidike na yale mazungumzo ambayo unayatoa. Halo, asalamu alaykum. Halo, asalamu alaykum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Jitambulishe, karibu.
Mimi naitwa Khalifa, natokea Magomeni.
Karibu Khalifa.
Na mimi swali langu nauliza, ikiwa utamwacha mwanamke, kwa mfano ile talaka ya tatu, kabla eda haijaisha ukamrudia, sheria inasemaje?
Kwanza sheria, ili mwanamke umrudie kuna masharti 8.
Naam.
Katika hayo masharti mojawapo ni idadi ya talaka isimalizwe.
Naam.
Sasa talaka tatu maana yake ushamaliza.
Naam.
Kwa kule kurudia ni kama maneno ya kawaida tu, kwa hiyo hakuna kurudia kitu pale.
Shukrani habibi, Mungu akuweke inshallah.
Amina. Na msemaji wangu kutupigia basi punguza television ili tuweze kuchangia, dakika zinakwenda sana, juu ya talaka hii ya kujivua. Talaka ya kujivua. Mabaraza ya usuluhishi wanapoitwa wale wanaume wakorofi waje kwenye vikao ili wasiwatese wanawake, wakikaidi ni vizuri kuziandikia familia. Kwa sababu haya mabaraza ya usuluhishi yakiamua kuwa ni kama vile yakaimu ule ukadhi ili mwanamke asiteseke, yakiukaimu ukadhi yataweza kuvunja ile ndoa. Leo kwa mujibu wa sheria za nchi, mabaraza ya usuluhishi haya hayana uwezo wa kuvunja ndoa wala hayana uwezo wa kutoa talaka pia. Na kwa mujibu wa sheria nchi yetu, talaka yenyewe pia hata huyo Muislamu mwenyewe ajitolea tu, lakini talaka inamilikiwa na mahakama. Kwa hawa wakishaamua kuivunja ile ndoa, ni rahisi pia sasa kumwandikia yule mwanamke ili akapate kile cheti cha mahakama, ili baadaye pasiwe na msongamano yule mwanamume aliyomkimbia mke akirudi kuja kuleta fujo. Lakini mpaka aitwe, asikilizwe, pengine watumiwe polisi, pengine watumiwe ndugu zake, lisiwe jambo la siku mbili tatu tayari ndoa ishavunjwa. Hapo itakuwa sheria imekhalifiwa, na sheria yetu ni sheria ambayo inachunga haki kwa mume na inachunga haki kwa mke pia. Yaani sio sheria ambayo inalala kwenye upande mmoja. Wapo kweli wanaume wanawatesa wanawake, wapo, na wako wanawake pia wanawatesa wanaume. Kwa kama talaka ingelikuwa haipo, ingekuwa na mgogoro mkubwa sana. Halo, asalamu alaykum. Halo? Punguza sauti ya television tukupate vizuri. Punguza sauti ya television.
Nimeshapunguza.
Punguza mpaka mwisho.
Nimezima kabisa.
Haya bwana. Jitambulishe.
Swali langu ni kwamba mimi naitwa Sheikh Ali Ahmad Kuja Mikocheni. Swali langu nauliza kama ulivyosema kwamba kama unavyosema kwamba mume akiitwa ukweni katika matatizo ya ndoa, mume akikataa inabidi kuja familia ya mume. Je, na kama familia ya mume ikikataa kwa shinikizo la mume, yani kama mume anaambia wewe baba, wewe mama, hakuna kwenda kule, na wazazi wakamsikiliza,
Familia ya mume nayo ikikataa je?
Wakamsikiliza na mtoto wao, je, itakuwaje? Au kule police station? Ndio hilo swali langu.
Simu yako sauti inajikoroga koroga, baadhi ya maneno siyapati vizuri. Familia itakuwa tabu kukataa kikao, kwa sababu hata magomvi ya ndani Qur'ani inaagiza fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Wakati wa mgogoro kama hiyo, mnatoa waamuzi katika familia ya mume na waamuzi katika familia ya mke. Yaani kuna kipindi ndoa mgogoro wake kule chumbani umeshindikana, yabidi utoke nje. Ukitoka nje, sehemu ya familia ya mume wapatikane na sehemu ya familia ya mke wapatikane. Alafu hawa familia ya mke na familia ya mume wote wawili hawa lao moja, wote ni mahakimu hawa, sasa wanahukumu hawa. Kwa kama wameenda katika baraza la usuluhishi, familia ya mume, familia ya mke na baraza la usuluhishi, hawa wote lao liwe moja.
Moja ni lipi? Kuwatathmini hawa wanandoa wawili. Je, wanaweza kuendelea kuishi pamoja au waachane kwa wema? Ikiwa lazima waachane, hoja za pande mbili zisikilizwe za wale wanandoa wawili. Alafu hii timu nzima hii ambayo ndio meza ya hukumu itatoa maamuzi wa kushirikiana kwa pamoja kama ndoa haiwezi kuendelea. Kwa wanapoitwa wanafamilia kwenye vikao wasikatae, kwa sababu vile vikao kazi yake ni kwenda kuijenga ile ndoa ili iishi kwa amani au kuivunja ili kila mmoja akatafute mke mwingine au mume mwingine kwa amani. Ha, mtazamaji, salamu alaykum. Halo, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Sauti yako pandisha juu tukupate. Unaitwa nani, uko wapi? Karibu.
Naitwa Hamisi, napiga simu kutoka kisiwani Mafia.
Kisiwani Mafia. Bwana Hamisi, karibu.
Mimi nasema vipi, migogoro yote ambayo inatokea ndani ya ndoa inakuwa ni sugu na inatokea kwa muda mrefu.
Naam. Naam.
Kwa hiyo nauliza kama mume atakuwa amemwacha mke na hampi huduma aina yoyote,
Mume kamwacha mke?
mume kamwacha mke, si kwa talaka, lakini kamtelekeza, maana labda nitumie nani lugha hiyo, kamtelekeza, hampi huduma ya aina yoyote, achukue uamuzi gani kwa muda mrefu?
Kamtelekeza. Ndio. Huyu mwanamke kama ametelekezwa kwa muda mrefu, kwanza mwanamke aiarifu familia yake, kwa sababu katika sheria ya Kiislamu mwanamke alipoolewa, yeye mwanamke si aliyejifungisha ndoa, familia imemfungisha ndoa, kwa maana ya baba yake au babu yake au kaka yake au mtoto wa kaka yake au ammi yake. Kwa hiyo wale ndio washughulike kumtafutia suluhu mtoto wao. Yaani mwanamke asijione kama ile kesi ni kesi yake yeye. Hapana, ni kesi ya yule aliyemuozesha ambaye ni baba yake au babu yake au kaka yake au ammi yake au mtoto wa kaka yake. Kwa hiyo mwanamke hapaswi kujiona mpweke, na ndio maana sheria haikutaka mwanamke ajiozeshe mwenyewe. Sheria inataka mwanamke awe na walii, ili akitokea matatizo yule walii ndiye anayekabiliana naye ili kumtetea huyu binti. Kwa hata kama ni muda mrefu, ndoa ya Kiislamu haina kuexpire. Ataendelea kuwa ni mke wa mtu na huku suluhu zinatafutwa. Na muda wetu hauturuhusu kuendelea, simu zinamiminika, lakini sasa muda nao unaliwa. Tuombe basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe sote afya njema, na awape afya njema wagonjwa wetu, awape safari ya kheri wasafiri wote, awapeleke salama, arudishe salama. Atupe amani katika nchi yetu, atupe mvua za kheri ambazo zina mavuno, awape afya njema mashekhe zetu walio hai ili waisimamie dini, dini iende mbele. Lakini awarehemu mashekhe wote waliotangulia akhira, mashekhe wote Rabbi awasamehe huko aliko na waingize peponi. Tumuombe amrehemu na amsamehe shekhe wetu Sheikh Muhammad Ayub. Mwenyezi Mungu amrehemu huko aliko kwa ukarimu wake kutoa ilmu, na sisi pia tuwape wengine ilmu hiyo. Lakini pia tuombe sote kwamba tuwe tunapendana kama wanadamu, kama familia moja, kama ndugu moja. Tuombe basi mashikili yote katika nchi yetu ambayo yapo, yale ambayo tuyamudu, ambayo hatuyamudu, tumkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atutengenezee yeye. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye uwezo kutengeneza kila kitu. Inshallah tukutane wiki ijayo. Mimi ni mtumishi wako naitwa Muhammad Eid Muhammad Abu Eid. Wassalamu alaikum wa ila liqa.
من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي